Karibu Tuzo Online.
Moja kati ya mechi kubwa sana kuchezwa kwa mwaka 2022 katika ligi kuu ya Tanzania bara inayofahamika kama NBC Premier League ni pamoja na mchezo wa Simba dhidi ya Azam, mchezo ambao ulikuwa mzuri kwelikweli, mchezo ambao pia ulikamilika kwa Simba kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini katika mchezo huo wa jana mambo mengi yameweza kutokea. Moja kati ya jambo ambalo liliwashangaza watu wengi ni pamoja na penalty ambayo alipiga Larry Bwalya na kipa kuinyaka, wengi wakisema kwamba ni penalty ambayo ilitakiwa kurudiwa kwa sababu kabla Larry Bwalya hajaupiga mpira wachezaji wa Azam walikuwa tayari wameshaingia kwenye box. Sasa tutazame takwimu za mchezo husika wa jana, lakini kabla ya kutazama takwimu hizo za wachezaji, lakini pia na takwimu kwa ujumla kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam, Pape Ousmane Sakho ni moja kati ya jina ambalo limetajwa sana hapo jana na ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri kabisa. Ukitazama bao lake ambalo ameweza kulifunga na namna ambavyo aliupokea mpira na kufunga bao hilo. Katika mchezo wa jana, Pape Ousmane Sakho takwimu zake ni kama zifuatazo kwa mujibu wa mpira takwimu. Ameweza kucheza dakika 76 akipiga pasi 22, lakini katika pasi hizo 22 pasi 18 ndio pasi ambazo zilikamilika, na kwa ujumla asilimia 82 imeweza kupatikana katika pasi ambazo ameweza kuzicheza. Lakini katika mchezo huo wa jana, katika mashuti ambayo amepiga ni mashuti manne, mashuti mawili yakilenga lango na kuweza kushinda bao moja, lakini pia akitengeneza nafasi tatu za kushinda katika mchezo huo ambao wameweza kushinda mabao 2-1. Na takwimu kwa ujumla kwenye mchezo huo ambao Simba ameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, Simba wameweza kusave shuti moja, huku Azam wao wakisave matatu. Katika shots on goal 14 Simba wamepata 7, huku Azam kwenye shots on goal 5 wakiweza kupata 2. Na kwenye kona Simba ameweza kucheza kona 5, wakati Azam wao waliweza kucheza kona 4. Na offside Simba hawakuwa na offside hata moja, huku Azam wakiwa na offside moja. Foul 12 wakati Azam wakiwa na foul 10. Kadi za njano Simba wameweza kupata moja, huku Azam wakiweza kupata kadi za njano mbili wakiwa hawana red card. Na pasi zilizokamilika kumfikia muhusika kwenye timu ni kwa Simba wao wameweza kupiga pasi 366 wakati Azam wao wakipiga pasi 235. Na umiliki wa mpira Simba wakiwa wamemiliki mpira kwa asilimia 61 wakati Azam kwa asilimia 39. Sasa tutazame kwa mchezaji mmoja mmoja. Tukianza na klabu ya Azam, mchezaji Abdul Khair yeye ameweza kupiga pasi 18 na pasi mbili zikiwa hazijakamilika akiwa na asilimia 90 ya upigaji pasi, huku Daniel Amo akiweza kupiga pasi 24 huku pasi tatu zikiwa hazijakamilika akiwa na asilimia 89 ya upigaji wa pasi. Charles Manyama yeye kwenye pasi 25 ameweza kupoteza pasi tatu tu akiwa ameweza kupiga asilimia 89 ya pasi zake, wakati Frank Domayo kwenye pasi 31 ambazo ameweza kuzicheza pasi tano hazikuweza kumfikia mhusika akiwa amepiga pasi kwa asilimia 86, wakati Tepsie Evans, moja ya vijana ambao wanakuja kwa kasi pia, akiwa amepiga pasi 12, mbili zikiwa hazijakamilika wakati akiwa na asilimia 86. Nicholas Wadada yeye akipiga pasi 26, pasi nne zikiwa hazijakamilika huku akiwa na asilimia 86 ya upigaji pasi. Paul Katema yeye kwenye pasi 28 ambazo ameweza kupiga akiwa ameweza kupoteza pasi sita na asilimia 82 ya upigaji. Tukienda katika klabu ya Simba, mchezaji wa kwanza ni Joash Onyango. Yeye kwenye pasi 37 ambazo ameweza kupiga ameweza kupoteza pasi moja tu akiwa na asilimia 97 ya upigaji pasi zilizokamilika. Wakati Jonas Mkude yeye kwenye pasi 52 ameweza kupoteza pasi mbili huku akiwa na asilimia 96, huku Enoch Inonga Baka yeye Kwenye pasi 51 ameweza kupoteza pasi 3 akiwa na asilimia 94. Mohamed Hussein yeye kwenye pasi 41 ameweza kupoteza pasi 5 akiwa na uhakika au asilimia 89, huku Sadio Kanouté kwenye pasi 32 akipoteza pasi 6 akiwa na asilimia 89 ya upigaji pasi sahihi. Rally Bwalya katika mchezo huo hapo jana kwenye pasi 29 ameweza kupoteza pasi 5 akiwa na asilimia 85 ya upigaji pasi, huku Kibu Dennis yeye kwenye pasi 21 ambazo ameweza kucheza akiwa ameweza kupoteza pasi 6 na asilimia 78. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa Mpira Takwimu ambao pale Instagram wanapatikana kama @mpira_takwimu_tz_. Wa check pale, wa follow, lakini pia usisahau kutufollow na sisi kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.